Kuna maswali unaulizwa na mtu ambaye hujakutana naye kwa muda mrefu. Inaweza kuwa rafiki yako, ndugu yako, ex wako, classmate wako ambao mlisoma sekondari, chuo au shule ya msingi, pengine mtu ambaye umefahamiana naye ndani au nje ya mitandao ya kijamii. Yanakuboa na unashusha credit, unamuona ni mtu fulani hivi ambaye anakuchukulia poa. Na hata wewe kuna maswali ambayo wakikuuliza unajisikia vibaya, unaona kama mtu anakudhihaki au anakubeza, pengine anakuchukulia poa kabisa. Sasa unajiuliza ni maswali gani unapaswa kuepuka kumuuliza mtu ambaye hujakutana naye kwa muda mrefu. Inaweza kuwa ni wiki, mwezi, mwaka, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10. Kuna maswali unapaswa kuyaepuka. Ukiyauliza yatakugharimu, pengine hata kuambia, lakini yatashusha credit. Mtu atashusha thamani yako, atakuona ni mtu fulani hivi ambaye haujitambui au hujielewi. Unataka kujua ni maswali gani hayo? Karibu Maisha Ni Kuthubutu Podcast episode ya 30, na imani uko poa hapo ulipo, unaendelea vizuri. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na familia hii, hakikisha una follow au kusubscribe kupitia platform unayosikiliza. Inaweza kuwa Apple Podcast, Google Podcast, Spotify kwa watu ambao wako nje ya Tanzania, Castbox, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Ukifanya hivyo utasaidia familia hii kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, ni jambo la sekunde 2. Basi pembeni yako hakikisha una peni na karatasi au diary yako ili uweze kuandika point hizi ambazo zitakusaidia uweze kuishi vizuri na watu katika jamii au mahali popote ambapo utakuwepo. Maswali 6 ya kuepuka ambayo haupaswi kumuuliza mtu ambaye hujakutana naye kwa muda mrefu. Swali la kwanza, mbona umenenepa hivyo au umekonda hivyo? Kuna mtu hujakutana naye miaka na miaka, unakutana naye tu, swali la kwanza hata bila salamu, hey, hino umekonda, hey, hasha umenenepa hivyo, nipe siri. Haujui watu wanapitia nini kwenye maisha yao, haujui watu wanabadilika kutokana na mazingira na muda mrefu umepita. Kwa hiyo unapomuuliza umenenepa, kwani yeye hajakwambia amenenepa? Unamwambia umenenepa hivyo, tumbo kubwa, sehemu hii inatisha, bora upunguze kidogo kula sana, hebu punguza huo mwili, fanya mazoezi. Kwani hajakwambia hajui faida za kufanya mazoezi? Je, umejuaje kama afanye mazoezi na kuwa mshauri na kujitia umuhimu sana kwenye maisha ya watu wengine? Hebu punguza shobo, acha kuuliza watu mbona umenenepa hivyo au umepungua hivyo. Ndio unapelekea watu wengine kujichukia, kuto kujipenda, kuanza kujitoa dosari na mambo kama hayo. Kwa hiyo epuka sana, siku ya kwanza hujakutana naye mtu kwa muda mrefu, unaanza kumuuliza I say umenenepa sana au umepungua sana. Na ni moja ya swali ambalo sipendi kabisa kuulizwa. I say Innocent, umepungua sana, nini siri? Au una msongo wa mawazo au umeachwa? Kwani nimekwambia nikikonda basi kuna matatizo ambayo napitia? Je, kama nimefanya diet? Je, kama nimefanya mazoezi? Hivyo hivyo nakutana na watu, I say umenenepa sana, kwani nimekwambia sijui kama nimenenepa? Kwani haujajua kwamba nafanya mazoezi na siyaonyeshi jinsi ninavyofanya mazoezi mpaka mwili ulio nao. Kwa hiyo acha kuuliza swali mtu umenenepa au hajanenepa, haujui nini anapitia nyuma ya pazia. Kwa hiyo punguza na uache kabisa kuuliza swali mbona umenenepa hivyo au umekonda hivyo. Itakushushia credit na mtu atakuchukulia poa, atakushusha thamani. Kwa hiyo kuuliza swali hilo. Swali la pili, umeoa au umeolewa? Pengine kuna mshikaji wako au rafiki yako alikutana naye kwa muda mrefu, mnakutana tu anakuuliza vipi umeoa? Vipi umeolewa? Kama sijaoa au sijaolewa, vipi nitakuoa wewe au nitaolewa na wewe? Basi epuka kuuliza swali hili kwa sababu kuolewa au kuoa si jambo la msingi sana, lakini ni baraka. Kwa hiyo acha kuuliza swali hili, mind your own business, fanya yanayokuhusu. Uliza salamu, naendeleaje, habari za huko ulipo, nimefurahi kukuona, ni muda mrefu. Hivyo yeye ataamua kuambia, I say rafiki yangu nimeolewa Sasa nipo kwenye ndoa kwa muda fulani, au nimeolewa na mtu fulani, nipo kwenye ndoa kwa muda wa miaka 2 au miaka 3. Hii ni jambo ambalo mtu mhusika ataamua kukwambia au vipi. Kwa hiyo acha kuuliza maswali hayo. Je, kama hana mpenzi ndio mnaanza kuwafanya watu waanze kujisikia vibaya kwa kuona kuolewa au kuto kuolewa ni kuwa na dosari nyingi. Kumbe unaweza kuwa thamani na ukaolewa vile vile, na unaweza kuwa thamani na ukaoa vile vile. Kwa hiyo kuoa au kuolewa sio lazima, lakini ni baraka. Na mtu asipoolewa au kuoa haimaanishi kwamba ana dosari au ana udhaifu. Ni swala la wakati na uamuzi. Kama sijaamua au hajaamua kuoa au kuolewa, kwa hiyo usilazimishe. Kwa hiyo epuka sana kuuliza swali umeoa au umeolewa. Hii inaboa sana. Pengine hata wewe umekuwa unaulizwa unajisikiaje, pengine unajisikia vibaya. Kwa hiyo hivyo hivyo hata wewe usijaribu kuuliza watu wengine, mbona umeoa? Vipi umeolewa? Vipi umeoa? Aisee, inaboa sana. Kwa hiyo epuka sana kuuliza swali hilo. Swali la tatu, vipi una watoto wangapi? Yaani at the first time, baada ya muda mrefu kupita, tunakutana tu, unaweza kumuuliza mtu, vipi una watoto wangapi? Na mtoto mmoja, na watoto wawili, na watoto watatu. Kama sina watoto utanipa watoto wako? Kama sina watoto vipi? Ndio hapo nakuja kuuliza swali, kumbe mtu anapitia changamoto ngumu ya kutafuta mtoto na hajapata. Pengine muulize ile swali mtu, kumbe ana matatizo katika kizazi. Tafanya ajisikie vibaya na atakuona wewe nuksi kwake, atakuona wewe unamchochea maumivu yake zaidi. Kwa hiyo be humble. Angalia kinywa chako, usiulize swali vipi na watoto wangapi. Yeye ndiye ataamua kwambia, aisee rafiki yangu, aisee classmate wangu, aisee mfanyakazi mwenzangu, aisee ex wangu sasa hivi na watoto wawili, sasa hivi na mtoto mmoja. Ndio jana nilikuwa namcheki rafiki yangu mmoja baada ya muda mrefu kupita, akamjulia hali. Aisee Kadia, mambo, uko poa? Unaendeleaje? Habari za siku nyingi. Hii ndio niko fresh kabisa, naendelea vyema, namshukuru Mungu. Niko poa kabisa na sasa hivi nimebarikiwa na mtoto mmoja na nimeolewa. Akasema wow, hongera. Na hapo sikumuuliza kwamba ameolewa au vipi, niko tu kumjulia hali, yeye mwenyewe ndiye akajisikia kuniambia zile taarifa. Kwa hiyo epuka sana kujifanya unajua sana watu wana watoto wangapi. Na je, ukijua nini utafaidika? Kwa hiyo acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu wengine. Swali la nne, unafanya kazi gani au mishe gani sasa hivi? Hii ni swali ambalo linaboa. Mmemaliza chuo tu miezi miwili mitatu, unaweza kuuliza watu, vipi umepata kazi gani sasa hivi? Unafanya mishe gani? Kama sina mishe, je, utanipa mishe? Haya ni maswali ambayo yanafanya mtu mwingine anashindwa hata kukujibu. Anakuona kama unamchola hivi, anaona kama unataka kumchunguza sana. Wewe epuka sana kuuliza mtu anafanya mishe gani au unafanya kazi gani sasa hivi. Yeye mwenyewe ndiye ataamua kwambia, sasa hivi nafanya mchongo fulani hivi, sasa hivi nafanya harakati fulani hivi, sasa hivi nimeajiriwa sehemu fulani hivi, sasa hivi nimejiajiri, nauza, naendeleza kipaji, nafanya huduma fulani. Yeye ataamua. Kwa hiyo epuka sana kuuliza unafanya kazi gani au mishe gani. Hii ni swala ambayo nimekuwa naulizwa sana na ndugu zangu ama rafiki zangu. Je, hii unafanya mchakato gani? Au hii unafanya kazi gani sasa hivi? Waga na shwaga pose. Sasa je, nikikwambia nini kitakusaidia? Mimi ndio naamua nikwambie au nisikwambie. Na je, nikikwambia sina misha, utanipa kazi? Utanipa mchongo? Utanipa harakati? Haya ni maswali ambayo yanaonyesha unataka kucholana, unajipa umuhimu kwenye maisha ya watu wengine. Epuka sana kuuliza swali unafanya kazi gani au unafanya mchongo gani au unafanya mishe gani. Hii swali ambalo watu wengi hawapendi kuulizwa. Kwa hiyo epuka sana kuuliza swali hili, linashusha credit na linashusha thamani yako. Swali la tano, I say acha kukumbushia kumbukumbu au tabia mbaya za zamani. Nakumbuka nilikutana na rafiki yangu mmoja hivi baada ya kupita miaka 10 toka tumalize shule ya msingi. Akaniambia, I say Ino, umeacha tabia yako ya kuiba, umeacha tabia yako ya wizi. I say Ino, umeacha tabia ya kujipodoa podoa kama wadada. I say, nikamwambia mshikaji, hivi miaka 11 iliyopita unaniuliza swali hili, hakuna jambo lingine la kuniuliza mpaka ukaniuliza kumbukumbu mbaya ya zamani? Inaboa sana. Kwa hiyo acha kuuliza, I say, macho uchafu wako uliokuwa nayo sekondari, umeacha Umeachana na ex wako yule wa kipindi kile ambaye mlikuwa mnapendana sana, vipi uko na nywele zako zile mbaya za zamani? Hizo ni kumbukumbu mbaya za zamani, tabia za zamani zimeshapita, watu wanabadilika. Acha kukumbushia vitu hivyo, inafanya watu wajisikie vibaya. Watu wanapitia mengi, lazima kukumbushia mtu ya zamani. Vipi umeacha kuvuta bangi? Vipi umeacha kuvuta sigara? Vipi umeacha kunywa pombe? Haifai. Watu wanahitaji kuhamasika, watu wanapenda kutiwa moyo. Epuka kuuliza swali, yeye mwenyewe ndiye ataamua kukwambia anayekusibu. I say natamani kuacha tabia fulani, natamani kufanya vitu fulani. Ndio kuna rafiki yangu mmoja alishawahi kuniambia, akutanaga na rafiki yake mmoja ananiambia, I say umeacha kujichua kama ilivyokuwa afanyaga enzi za sekondari. Jamaa akawa anachukia sana. Ananiambia, sasa wewe miaka yote imepita, badala ya kuuliza vitu vya msingi unaweza kuniuliza vitu hivyo. Je, nikwambia nafanya au nimeacha, utafaidika na nini? Kwa acha kunichunguza. Kwa hiyo ushikaji wako isha pale pale. Kumbe angeweza kuuliza swali lingine, vipi unaendeleaje, uko poa? Asema kukumbuka ndugu yangu, unaendeleaje hapo ulipo? Mimi niko sehemu fulani, najishughulisha moja mbili. Aisee, nimekukumbuka sana. Hivyo inakuwa bomba sana. Kwa hiyo acha kuuliza watu, kukumbushia watu kumbukumbu za zamani. Sisi tulichezaga kombolela. Mpenzi wako wa utotoni yule, vipi upo naye mpaka leo? Naboa sana. Kwa hiyo acha kuuliza maswali ya namna hiyo, nitakushushia thamani na kushushia credit. Swali la sita na la mwisho, I say, vipi unanikumbuka? Vipi unakumbuka tulisomaga chekechea wote? Unakumbuka tulifanyaga kazi mahali fulani watu wote? Unakumbuka tulichezaga kombolela, tulichezaga mchezo fulani hivi? Inaboa sana hiyo. Usiforce mtu akukumbuke. Watu wanakutana na watu wapya kila siku. Watu wanapitia mengi katikati ambapo wenyewe hamjakutana. Kwa hiyo mtu asipokukumbuka usilazimisha kumkumbusha. Najua mfano nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Arnold ambaye tuliachana miaka zaidi ya toka 2005 na zaidi miaka 19 iliyopita, ambaye kwa ni rafiki yangu sana utotoni. Sasa tumekuja kukutana kama miaka miwili mitatu iliyopita. Anamwambia, bro, unanikumbuka? Tulichezaga wote utotoni, ninazo picha zako nyumbani. Na pia bro, unazingua, ambaye mimi sikukumbuki. Mimi ni ino yule ilikuwa bonge bonge yule. Na basikeli yako ya kijani ilikuwa kama jirani. Mimi sikukumbuki, I say. Nijisikia vibaya sana kwamba namchangamkia mshikaji afu mshikaji anizingatie. Nikakumbuka kwamba usiforce mtu akukumbuke. Kwa baada ya hapo, mimi nikaamua tu ku cool down, nikampotezea mshikaji. Maisha yanaendelea kwa sababu yeye amekutana na watu wengine wapya. Kwa hiyo kunikumbuka au kutokunikumbuka ni juu yake. Mimi kumkumbuka au kutomkumbuka ni juu yangu. Kwa hiyo hivyo hivyo na wewe usilazimishe mtu akukumbuke. Kama nakukumbuka atakwambia, kama kukumbuka achana naye. Ndio iko hivyo, maisha ndio yako hivyo. Watu wanakutana na watu wengi, watu wanapitia mengi kwenye maisha yao. Kwa hiyo acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu wengine. Kama mtu anakukumbuka atakwambia, aisee fulani, nakumbuka tulisomaga wote, nakumbuka tulifanya kazi mahali yote, nakumbuka tulisomaga chuo au primary au sekondari yote. Kama kukumbuka usimkumbushe. Kwa hiyo kuna watu wengine kuwakumbusha I make sense, japokuwa kuna namna fulani tunataka kukumbushe kwamba tulifanyaga moja mbili tatu, lakini sio mabaya kwamba tulisomaga shule ya msingi wote kwa hekima, kwa ungwana. Fulani mimi nisomaga shule ya msingi mahali fulani, vipi na yeye nakumbuka kama tulisoma shule fulani, yeye atakwambia kama alisoma na wewe au vipi. Kama hajakumbuka usilazimisha kukumbuka, sema basi nimekufananisha hivyo, maisha yaendelee, fanya yako na fanya yake. Asante kwa kusikiliza episode hii mpaka hapa. Na imani nimetumia maneno fulani ambayo sio mazuri, kama nimekukwaza unisamee. Lengo ni kujenga kitu fulani ambacho kitakufungua upana kwenye maswali ambayo ukiepuka kuyauliza basi yatakufanya uishi mahali popote na watu. Unapokutana na mtu basi epuka kuuliza maswali haya baada ya kipindi fulani kupita. Basi na kurudia haraka haraka maswali sita ambayo nimekushirikisha siku ya leo, hapaswi kumuuliza mtu ambaye ukutana naye kwa muda mrefu. Swali la kwanza akasema, mbona umenenepa au umekonda hivyo? Epuka kumuuliza swali la kwanza. Swali la pili, umeoa au umeolewa? Swali la tatu, una watoto wangapi? Swali la nne, unafanya kazi gani au mishe gani sasa hivi? Swali la tano, hata kukumbushia tabia au kumbukumbu mbaya za zamani. Swali la sita na la mwisho nikasema, vipi unanikumbuka? Usiforce mtu akukumbuke. Na imani umejifunza. Kama haujafollow, haujasubscribe kupitia Apple Podcast, Audiomack, Google Podcast, Castbox, Boomplay, Amazon Music pamoja na Spotify. Fanya hivyo sasa hivi, nitumie screenshot pale Instagram @lolo_fact, follow pale. Kuna makala nyingi, kuna video nyingi, kuna article fulani bomba sana, utajifunza kuhusu maendeleo binafsi kwa kina zaidi. Kwa nenda pale kisha nitumie swali lako na nitakujibu. Kauli mbiu maisha ni kuthubutu, ukithubutu kila kitu kinawezekana. Tukutane wiki ijayo kwa episode ya 31. Goodbye.